Billionaire Wife amwaga mahindi ya mfanyakazi wa nyumbani ambaye alitaka kuuza kwa mapato ya ziada. Kulikuwa na sauti ya vishindo vya ndoo ikiporomoka kwenye sakafu ya mawe ya nyumba kubwa huko Runda, Nairobi. Rehema, mfanyakazi wa nyumbani mwenye miaka 28, alisimama akitetemeka, akitazama mahindi yake yakitapakaa hadi kwenye bustani. "Nilikuambia hutauza kitu bila ruhusa yangu," Mama Sharon, mke wa tajiri anayejulikana kwa uwekezaji mkubwa katika real estate na kampuni za insurance, alifoka kwa sauti iliyojaa kiburi. Rehema hakuweza kusema kitu. Mahindi yale ndiyo yalikuwa tegemeo lake la kupata pesa za ada ya mwanaye Kefa, mtoto mwenye miaka 10 anayesoma katika shule ya kaunti huko Kitale. Katika kona ya mlango, mfanyakazi mwingine Amina alisikiliza kwa tahadhari. "Usijali Rehema, Mungu anaona," akamnongoneza. Lakini macho yake yalionyesha hofu, kwa sababu kile aliyejaribu kusimama dhidi ya Mama Sharon alifukuzwa ndani ya wiki. Wakati huo, mlango wa juu ukafunguka. Bilionea mwenyewe Bwana Baraka, aliyeheshimiwa kwa miradi ya financial empowerment mashinani, alishuka taratibu. Alitazama sakafu iliyojaa mahindi, kisha akageuka kumwangalia mkewe pasipo kusema neno. Kulikuwa na ukimya mzito. Rehema aliinama kukusanya mahindi yake, lakini ndani ya moyo wake alijua kitu kumevunjika moja kwa moja, si tu mahindi, bali heshima yake. Rehema alinyamaza siku nzima. Usiku ulipoingia, aliingia chumba chake cha nyumba karibu na jikoni, pembezoni mwa nyumba ya kifahari ambayo ilizungukwa na walinzi na kamera kila upande. Alikaa kitandani, akishika simu yake ndogo ya bei nafuu, akipiga hesabu za maisha. Eda ya Kefa ilibaki wiki moja tu. Shilingi alizozikusanya kwa kuuza maharage, karanga na mahindi zilikuwa tegemeo lake pekee. Amina akaingia kwa upole. "Rehema, sikupenda alivyokutendea. Mwanamke anayemiliki kampuni kubwa za insurance kama yeye angejua thamani ya uchungu wa wengine," alisema kwa sauti ya pole. Rehema akavuta pumzi. "Nitafanya nini? Nikifukuzwa nitarudi Kitale mikono mitupu. Kefa anategemea kila senti." Wakati huo walimsikia Bwana Baraka akipiga simu sebuleni. Sauti yake ilikuwa laini, lakini maneno yalikuwa na uzito. "Mke wangu, huwezi kuwa na real estate empire na ukanyang'anye mafanyakazi wetu maisha yao. Kuna mipaka." Mama Sharon akamnyanyua mkono akamkatiza. "Baraka, usiniletee huruma za watu maskini hapa. Nyumba hii ina sheria." Kisha ukimya. Rehema akachungulia mlangoni kidogo, akamwona bilionea akitembea taratibu kuelekea dirisha, kama mtu aliyepoteza usingizi kwa fikra nzito. Alipogeuka, macho ya Baraka yakakutana na ya Rehema kwa sekunde chache, lakini ndani ya sekunde hizo kulikuwa na maumivu na siri nzito isiyojulikana. Kesho yake, Rehema alipewa kazi ya kupika kifungua chachu wageni waliotoka katika mkutano wa uwekezaji wa real estate na insurance uliokuwa Westlands. Walikuwa viongozi wakubwa, watu wa pesa, waliovalia nadhifu, wakizungumza kuhusu masoko na mabadiliko ya uchumi. Amina akamkaribia jikoni na kumnong'oneza, "Usijali, Mungu anaona machozi." Lakini mambo yalibadilika ghafla pale mgeni mmoja mzee alionekana kama mfanyabiashara kutoka Mombasa alipoamua kuingia jikoni. "Samahani dada, maji ya kunywa pata yapi?" Rehema akiwa mnyenyekevu alimwelekeza, lakini macho yake yalibaki kumtazama kwa muda mrefu, kana kwamba anamkumbuka mtu. "Ulizaliwa wapi?" "Nimetoka Kitale." Mzee akatabasamu kidogo. "Huko kuna familia fulani nilikuwa na wafahamu enzi za zamani." Rehema hakujua kwa nini swali hilo lilimgusa hali ndani. Kuliibua mkumbukumbu za mamake aliyefariki miaka 3 iliyopita, akiwa bado anahangaika kutafuta msaada wa ada ya shule. Mara Mama Sharon akaingia kwa ukali. "Hapa si sehemu ya mazungumzo. Maliza kazi zako." Rehema aliinama kimya. Mzee alimtazama tena kwa sura iliyojaa mshangao na huzuni isiyoeleweka. Kuna kitu kilianza kuungana, lakini hakuna aliyefikiria kwamba sura ile ya mzee ingebadilisha maisha ya Rehema siku moja. Siku zilitokea kupita polepole. Kila jioni, Rehema aliandika ujumbe mfupi kwa mwanaye Kefa. "Mwanangu, vumilia, mama atapata njia." Lakini Kefa hakujibu kwa siku mbili. Rehema alianza kuwa na hofu, akampigia jirani aliyekuwa anamwangalia. "Pole Rehema." Sauti ya jirani ilitetemeka. "Kefa amekuwa mgonjwa tangu juzi. Anacheua sana na amekosa kula. Tumempeleka kliniki ya kijiji lakini wanahitaji malipo ya dawa." Moyo wa Rehema ukagonga kwa nguvu, mikono ikatetemeka. Alienda kwa Mama Sharon akitumaini kuomba mkopo. "Mama Sharon, naomba ruhusa kwenda Kitale kwa siku 2. Mwanangu anaumwa na..." Mikael Bilionea akamkatiza. "Kila mtu ana matatizo. Huwezi kuacha kazi kwa kisingizio cha kila mara. Ukiondoka usirudi tena." Rehema hakujua ama ni kulia au kuanguka. Usiku huo, Baraka alimsikia akilia kimya kimya nyuma ya nyumba. Hakusema kitu, lakini alienda kaunta, akamwacha baharafu ndogo iliyosema, "Safari ya haraka, lipa baadaye." Asubuhi, Barafu ile ilipotea. Hakukuwa na pesa. Mlango wa chumba chake pia ulikuwa umefunguliwa kwa nguvu, kana kwamba mtu aliingia usiku. Rehema alihisi kitu kikubwa kinaanza. Kama ilivyokuwa kawaida, Mama Sharon akaamuru kila mfanyakazi kutia saini za karatasi za kazi mpya. Rehema alipata yake ikiwa ni tofauti kidogo na wengine. Ilikuwa na aya ya ziada: mfanyakazi haruhusiwi kuwa na mali inayouzwa ndani ya makazi ya mwajiri wake. Wakati Rehema akisoma, aligundua saini yake ilikuwa tayari imewekwa chini ya karatasi, lakini yeye hakuwahi kusaini. Mlikuja chumbani kwangu usiku? Hakuna aliyejibu. Amina akamvuta pembeni na kunong'oneza, dada, kuna mambo ya siri hapa ndani ya nyumba hii. Watu wengi wameondoka bila kufukuzwa, lakini hawajawahi kusema hadharani walioyaona. Rehema akamuuliza kwa uzito, unajua nini? Amina akatikisa hako, macho yake yakijaa machozi, sitaki tuje kuwa kama wale watatu waliotangulia. Wakati huo, mlango wa nje ukagongwa. Mlinzi akapokea mzigo mdogo uliokuwa na jina la Rehema. Ndani ya baharafu kulikuwa na ujumbe mfupi uliotumwa kutoka Kitale. Mama, usije kusumbuka, nitakuwa sawa. Lakini herufi zilionekana zimeandikwa kwa haraka na zilikuwa tofauti kabisa na mwandiko wa Kefa. Rehema alitetemeka mwili mzima. Mungu wangu, Kefa yuko wapi?
Rehema alienda chumbani kwake akishika bahasha ile kwa mikono inayotetemeka. Kwanza aliisoma tena, kisha akaiweka kwenye kifua chake. Jasho lilimtoka. Huu sio mwandiko wa mwanangu, alijirudia ndani ya moyo. Amina akakuja kwa haraka. Nimeona uso wako tangu asubuhi. Bahasha ile kuna nini? Rehema alionyesha ujumbe. Amina akashtuka. Hii imeandikwa kwa haraka sana na inaonekana kama mtu alikuwa na haraka ya kumficha mtu fulani. Hapo simu ya Rehema ikaita, lakini ilikatika baada ya sekunde moja tu. Aliona namba isiyotambulika, aliipiga tena, lakini haikupatikana. Usiku ulipofika, Bwana Baraka alimpata Rehema akipiga kelele za chini, akiwa nyuma ya nyumba. Rehema, kuna nini? Rehema akaanza kueleza, lakini kabla hajamaliza, walinzi wawili walitokea karibu kana kwamba walikuwa wanawasikiliza. Bwana Baraka akawaangalia walinzi wale kwa sekunde chache, kisha akamwambia Rehema kwa sauti ya chini, kuanzia leo ukitaka kuniambia jambo, tafuta nafasi ukiwa nje ya geti. Hapa ndani kuna masikio yasiyoonekana. Rehema alibaki na swali moja kichwani. Kuna siri gani katika nyumba hii hadi bilionea mwenyewe anaogopa kuzungumza ndani? Kesho yake kulikuwa na sherehe ya kifamilia. Wageni kutoka Kilifi, Kisumu na Nakuru walifika. Mama Sharon alivaa gauni la bei ghali na kamera za familia zilikuwa zinarekodi kila hatua yake. Rehema aliambiwa atumike upande wa jikoni, lakini kila alipokuwa anapita kupeleka vinywaji, alisikia wageni wakimnong'onezea mwenzake, huyu ndiye yule msichana ana ule uhusiano wa zamani, na sauti ikakatika walipoona akiwakaribia. Rehema alijifanya hajasikia, lakini moyo wake ulitetemeka. Uhusiano gani? Na nani? Katika kona ya bustani, mzee yule aliyefika siku ya mkutano alimuita kwa ishara ya mkono. Binti, nimependa jinsi unavyopambana. Kuna mambo mengi yanakuzunguka ambayo hujui. Kabla hajamaliza, Mama Sharon akaingia kwa ghadhabu. Usichukue muda wa mingi wa wageni wangu. Rehema, rudi jikoni. Lakini wakati mzee akigeuka kumwangalia Mama Sharon, macho yake yalikuwa na hofu ya wazi, kama mtu anayeficha kitu kikubwa sana. Katika kelele za muziki na vifijo, Rehema alibaki na sauti moja tu kichwani. Kuna uhusiano gani kati ya huyu mzee na familia yangu huko Kitale? Usiku ulipofika, nyumba ikatulia. Rehema alisikia kelele ndogo nje ya dirisha lake. Ilikuwa bahasha nyingine imeingizwa chini ya mlango. Aliifungua haraka na ndani kulikuwa na herufi moja tu: usirudi Kitale. Hakuna jina, hakuna maelezo. Rehema alihisi damu ikimwama mwilini. Alienda haraka chumbani kwa Amina, akamwonyesha karatasi. Amina akatetemeka. Hii sio utani. Kuna mtu hakutaki urudi kwa mwanao. Lakini kwa nini? Amina akamshika mkono. Sikiliza, tangu nifikie hapa, wafanyakazi watatu waliondoka ghafla kwa sababu kama hii. Wote walikuwa wanajaribu kurudi kwa familia zao, lakini kila mmoja walizuiwa. Hiyo ina maana gani? Nikikwambia utanikosea, lakini kuna mtu hapa hataki urudi Kitale kwa sababu ya mtu mmoja anayemlinda. Wakati huo huo, simu ya Rehema ikawashwa tena bila yeye kuifungua. Ilikuwa imepata ujumbe mpya: Mama, niko sawa. Lakini safari hii ujumbe ulikuwa umeandikwa kama kipande cha maandiko yaliyokatwa kutoka magazeti. Rehema alilia kwa uchungu ndani ya roho yake. Mwanangu yuko wapi sasa? Na ni nini kinachofichikwa katika nyumba hii? Asubuhi iliyofika, Rehema alichukua ujasiri wake wote na kuamua kufuata nyayo za ujumbe. Alifika kwenye mlango wa nyumba ya nyumba, akiona mdereva mmoja wa Kiafrika na gari dogo lililojaa vinywaji na mifuko midogo. Mimi nimeitwa, Salim Alema akasema kwa mitetemeko kidogo. Mdereva alikubali kwa kimya na wakaondoka kuelekea Kitale.
Barabara ilikuwa na pumziko ya kupendeza, lakini moyo wa Rehema ulidunda kwa hofu na shaka. Je, Kefa yuko salama? Walipofika, alipokanyaga mlango wa nyumba ya kizamani, akashangaa kuona Kefa ameketi akicheka, akicheza na jirani zake. Aliwaona walioshika mikono yake, wakimshika kwa upendo. "Ni wewe?" Kefa alilia kwa furaha, akimbia kumkumbatia mama yake. Rehema alijawa na machozi. "Ndiyo, mwanangu, mama amekuja." Lakini nyuma ya mlango mtu alijificha, alitazama kwa makini. Mwanga wa alfajiri ulionyesha uso wa yule mzee aliyekuwa akimkumbuka Rehema siku ya mkutano wa Westlands. Siku zote alikuwa akiilinda familia yake. Rehema alijua anasaidiwa. Rehema alimkumbatia Kefa na moyo wake ulijaa furaha na mashangazo. Kisha yule mzee akakaribia, akitabasamu kwa upendo. "Binti yangu, nimekuwa nikiilinda familia yako tangu enzi za zamani. Nilijua siku moja utahitaji msaada wangu." Rehema aliguswa kwa kina. Lakini kwa nini hakunijulisha? Kwa sababu wakati mwingine ulinzi ni zaidi ya maneno. Mzee alijibu kwa sauti laini. Lakini sasa unaweza kuendelea na maisha yako bila hofu. Amina akakaribia, akifurahi. Mara hii familia inashinda. Mama Sharon aliyejawa na huzuni na majuto alikuja mbele. "Rehema, sikujua maisha yako yalikuwa magumu kiasi hiki. Samahani." Rehema akainua mikono yake kwa upendo. "Tumepita mengi, lakini sasa tunaelewa kila mmoja ana thamani yake, na bado maisha yanaweza kuwa mazuri." Bwana Baraka akaweka mkono wake juu ya kichwa cha Rehema. "Wewe ni jasiri, na sasa unapata kila unachostahili." Jua la asubuhi liliangaza kwa nguvu, likiwasha bustani nzima. Rehema alimkumbatia Kefa, akijua kwamba hata baada ya huzuni na hatari, upendo na ujasiri unaweza kuleta mwangaza. Na katika moyo wake alijua kwamba siri ya familia, ujasiri wa mama na ulinzi wa mzee mmoja ndiyo yalikuwa na maana ya maisha yote.